Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Kama kuna chama cha kisiasa ambacho kimefikishwa mwisho kwa kona ni chama cha ODM. Hivi majuzi ODM waliweza kutangaza kwamba wataanzisha kutembea katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafufua nguvu za chama cha ODM. Siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, uongozi wa chama cha ODM ukiongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed wakaandaa mkutano wa vijana, tunasema Youth Convention, mkutano ambao uliweza kufanyiwa hapa jijini Nairobi. Cha kushangaza, huwezi kuamini watu hawakuhudhuria. Idadi ya wale ambao walihudhuria kule ilikuwa chache. Cha kushangaza hata zaidi ni kwamba Winnie Odinga, mtoto wa hayati Raila Odinga, alisusia, hakuhudhuria mkutano huo ambao ni wa vijana. Tena tunafahamishwa wabunge wengi zaidi wa chama cha ODM hawakuhudhuria mkutano ule, kumaanisha Winnie Odinga na wabunge hawa wengi wa chama cha ODM wameondoka katika chama cha ODM kile ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga. Sasa Wanga, Oburu wako matatani kisiasa, wamekataliwa hadharani na wale ambao wanaongoza. Sasa nataka tuchanganue kwa undani sababu ni zipi huenda ziliweza kuchangia Winnie Odinga kutohudhuria mkutano ule licha ya kuwa mtoto wa mwenye chama cha ODM hayati Raila Odinga. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Kwa nini Winnie Odinga hakuhudhuria mkutano wa vijana siku ya Jumatatu? Point number 1, political revenge. Yaani kulipiza kisasi haswa katika uwanja wa kisiasa. Kivipi? Nakumbuka hivi majuzi kabla ya ODM kuandaa mkutano wa Special Delegates Convention, wakati walipitisha Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM, kabla ya mkutano huo mbunge wa Makadara George Aladwa waliweza kumpitisha Winnie Odinga kuwa the deputy party leader wa chama cha ODM. Wakasema wanaenda kumpitisha kupitia hiyo SDC yao, lakini hakuna chochote kiliweza kuzungumzwa kuhusiana kupitisha Winnie Odinga kuwa deputy party leader wa chama cha ODM baada ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kuondolewa kutoka wadhifa huo. Wakadhani Winnie Odinga ndiye atawekwa pale. Hawa wengine walienda wakaona hatuwezi kuweka huyu mtoto hapa kwa sababu anko yake ama mjomba wake ambaye ni Oburu Odinga ndiye kiongozi wa chama cha ODM. Wakamsaliti kisiasa, na sasa yeye ameanza kuwasaliti kisiasa kwa sababu wao walimsaliti, hawakumkabidhi nafasi ile ambayo aliweza kupitishwa kukabidhiwa katika chama cha ODM. Namba 2, kwa nini alisusia na hakuhudhuria mkutano ule? Is opposing Oburu Odinga's leadership. Winnie Odinga alisema chama cha ODM ni chama ambacho hakikuundiwa kwa boardrooms, kiliundiwa kule nje, sio kukaa kumpea mjomba wake uongozi wa chama cha ODM. Wametoka mbali, ndiye anaelewa vile walikuwa wanatembea na babake hayati Raila Odinga.
Kuchaguliwa ama kuteuliwa kwa mjomba wako Oburu Odinga kuongoza chama cha ODM, demokrasia haikuzingatiwa. Alikuwa anasisitiza lazima tuwe na NDC, tupitishe wale wagombea wa uongozi wa chama cha ODM wajitokeze ili wapambane hadharani, wapigiwe kura. Sasa hamuungi mkono kuwa kiongozi wa chama cha ODM kwa sababu tumeona yale ambayo amekuwa akiyasema. Ndio maana sasa wakati Oburu Odinga walikaa na Gladys Wanga wakapitisha lazima wawe na mkutano wa vijana, akasusia kwa sababu hawezi kuridhika na uongozi ambao upo katika chama cha ODM. Point number 3 ya mwisho, kwa nini Winnie Odinga hakuhudhuria mkutano ule? She supports Sifuna's new political wave Linda Mwananchi team. Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Babu Owino yuko katika mwavuli huo wa Linda Mwananchi na James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya. Winnie Odinga mara ya kwanza alikuwa anaunga mkono Sifuna, akaenda kuwajaribu hawa wengine Linda Ground aone kama ataingia pala, akaenda kuwajaribu hapa na pale kuona kama atazama hapa, apite hapa, atokelezee upande ule mwingine, ikashirikana. Lakini roho yake ya kisiasa ipo kwa Edwin Sifuna kwa sababu babake hayati Raila Odinga hakuwahi mtesa, hakuwahi msaliti, hakuwahi kumwondoa kutoka wadhifa wa ukatibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo anamwamini Sifuna hata tena zaidi. Kwa hivyo roho yake ipo upande huu mwingine, na usije ukashangae akitangaza hadharani, kwa sababu vile uongozi unaendelea kwa Linda Ground ni tofauti ikilinganishwa na vile uongozi wa chama cha ODM ulikuwa unaongozwa kabla ya Raila Odinga kuaga dunia. Sasa hivi akina Gladys Wanga, Junet Mohamed ndio walianza kusema ya kwamba two term, two term, wakadhani kwamba watakabidhiwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, na sasa wameona haiwezekani. Wamesoma, wamejua ishara hapa na pale, haiwezekani ODM kukabidhiwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa ODM. Pia UDA imekataa mambo ya zoning ambayo ODM imekuwa ikisisitiza, na sasa wameanza kumfokea Ruto kwa kusema ya kwamba chama chako cha UDA lazima kiheshimu chama cha ODM, kumaanisha wamekataa kuwaheshimu na kuwaachia zile ngoma ambazo wanadhani ni ODM inaendelea pale. Niliona waziri wa madini ambaye ni wa ODM Ali Hassan Joho akisema ya kwamba 2027 wakimwaga pesa na sisi tutamwaga. Lazima tuchague wabunge, ma MCA, magavana, maseneta wa ODM, kumaanisha mambo yameharibika tayari, haswa katika chama cha ODM. Ndio maana hata wabunge wengi walisusia mkutano huu kwa sababu hawajui wanakoelekezwa ama wanakopelekwa na hawa viongozi wa sasa, Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.